Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Mtazamaji, tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo watu 12 walifariki dunia katika ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha matatu na lori katika daraja maarufu la Nithi kwenye barabara kuu ya Meru-Nairobi. Kwa mujibu wa polisi ni kuwa ajali hiyo ilihusisha gari la aina ya Toyota na Toyota Hilux iliyokuwa ikielekea Chogoria. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine, naibu wa rais Rigathi Gachagua na viongozi wa eneo hilo wamesema ukarabati wa daraja hilo utaanza hivi karibuni.
Watu 12, kati yao wanawake wanane, wanaume wawili na watoto wawili walifariki dunia baada ya ajali nyingine kutokea katika daraja maarufu la Nithi kwenye barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa polisi, tukio hilo lilitokea saa 3 usiku na lilisababisha vifo vya abiria wote waliokuwa kwenye gari hilo baada ya kugongana ana kwa ana.
Confirming that we have collected 12 bodies from this scene, and others 2 injured. This is an accident that has occurred involving two motor vehicles. One was headed towards the Nairobi direction and another one to Meru direction.
Kamanda wa polisi wa Tharaka Nithi Zacchaeus Ngeno alisema uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa ajali hiyo ilisababishwa na dereva wa gari hilo kwa vile hakuwa akijua barabara na kugongana na gari lililokuwa likielekea Meru.
Motor vehicle that was coming from the Meru direction is not a motor vehicle that normally or regularly uses this road. And we may, or I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction.
Aidha, viongozi mbalimbali wamejitokeza na kuhuzunikia tukio hilo na kuitaka serikali kuhakikisha ukarabati wa daraja hilo unafanywa upya.
Those beautiful ladies who passed away last night wanatoka Meru County. This bridge is serving the entire region. Your Excellency, sir, let us keep the promise. Let us implement the designed new bridge of Nithi and in Nithi Bridge posterity.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesema serikali imemaliza kubuni mbinu ya jinsi ukarabati mpya utafanyika katika daraja hilo.
I have called the PS ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbugua kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night. 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru. Emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia siharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives.
Chichi Josephine, TV47.